Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Wastaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania wameanzisha chama chao Tanzania Retired Police Officers Association TAPOA chenye lengo la kuwasaidia katika maisha yao baada ya kustaafu kulitumikia jeshi la polisi nchini. Mwenyekiti wa chama hicho, kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Kamanda Suleiman Hussein Kova, anazungumzia lengo la chama hicho na manufaa yake kwa wastaafu wa jeshi hilo.
Nachoweza kusema tu ni kwamba chama chetu cha TAPOA ni kina madhumuni ya kuwakusanya au kuwaunganisha wanachama wote wastaafu ambao ni askari wastaafu wa vyeo mbalimbali. Maana ya kuwakusanya ni kwa sababu tumegundua pia kwamba askari wengi wanapostaafu wanakuwa wako pekee, wanakuwa wanyonge, hawajui mambo mbalimbali ya ujasiriamali, na matokeo yake ni kwamba pensheni zao zinaisha mapema, wanaingia katika mitego, na mwishoni ni kwamba wanakuwa hata maisha wanapoteza haraka. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sasa, tunaungana na wadau mbalimbali. Kwa mfano safari tumekuja na CRDB ambao wamekubaliana na sisi kwamba tutembee nchi nzima ili wawape fursa wastaafu. Wawape fursa wastaafu ili wajue kwamba baada ya kustaafu wanaweza wakafanya nini. Na sio wanaweza wakawapa fursa gani za mikopo, kufungua akaunti za benki, kwa sababu wastaafu wengine hawana hata akaunti ya benki, ili wajue umuhimu wa kushirikiana na benki au mabenki mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Waishi maisha ambayo ni halisi, sio maisha ya kubahatisha. Lingine ni kwamba TAPOA inataka kuondoa unyonge kwa wastaafu. Kuwa mstaafu sio mwisho wa maisha.
Kadhalika, Kamanda Kova ametoa wito kwa jamii kutoa nyanyapaa wastaafu, bali wanapaswa kuenziwa kwa kuwa wameacha mchango mkubwa kwa taifa, ambapo pia ameiomba benki ya CRDB kufungua milango maalumu kwa wastaafu wote nchini.
Wastaafu wana uwezo mkubwa sana baada ya kustaafu kufanya kazi mbalimbali kutokana na taaluma yao. Tuachane na kuwanyanyapaa wastaafu. Wastaafu ndio walioleta uhuru nchi, wastaafu ndio waliojenga reli ya uhuru, wastaafu ndio wameleta maendeleo mengi sana katika nchi hii. Wastaafu ndio waliowazaa wote ambao sasa hivi wako madarakani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunatakiwa tuwatunze. Ndio maana nchi kama Ujerumani, mtu akistaafu kunakuwa na taratibu maalum kwamba huyu mstaafu tunampeleka wapi, kwa sababu huyu mtu ametumikia nchi yake, kapiga na vita vya Kagera, kafanya kazi mbalimbali, kajenga madaraja, kapata ajali, kafanya nini kwa ajili ya nchi yake. Huyu mtu mstaafu kwa nini anadharauliwa katika nchi hii? Kutokana na CRDB kwa mfano, nimetoa ushauri kwa benki ya CRDB kwamba wafungue kitengo cha wastaafu. Wastaafu ni watu ambao wana tofauti fulani kwamba ni watu wazima, ili wao wanasikilizwa kama kundi maalum kwa ajili ya kupata hizo fursa.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema kuwa taasisi hiyo ya wastaafu wa jeshi la polisi nchini TAPOA ni mlango wa wastaafu wote wa jeshi la polisi kwa maisha yao endelevu baada ya maisha yao ya utumishi.
Wanachokifanya hapa katika ni kupewa elimu kama hiyo ya elimu ya wenzetu wa benki CRDB. Jinsi gani zile hela wanazozipata sasa wanaweza kuzitumia kwenye maisha baada ya kutoka kazini. Kwa hiyo ndio imefanyika hapo. Iko chini ya mwenyekiti wetu Afande Suleiman Kova, lakini pia maafande Inspector General wote wamekuwa wakitoa baraka kwa ajili ya zoezi kama hilo liendelee. Mimi mkoani Mbeya nina wastaafu mwaka huu wengi tu ambao wapo pia na wenyewe wamekuwepo kwenye hii semina kupata hayo hayo mafunzo kidogo ya kuonyesha maisha baada ya hapo. Na kimsingi hapa walikuwa wanazungumzia kwamba tunachostaafu ni utumishi wa umma, lakini hatustaafu maisha, maisha yanaendelea.
Na hawa ni baadhi ya wastaafu wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya wakitoa maoni yao juu ya chama hicho cha wastaafu wa jeshi la polisi.
Hiki chama ambacho kinakuja cha TAPOA ndio kwanza tunaanza, kimeletwa kwetu, bado hatujaanza kukifanyia kazi. Lakini wapo ambao ni wazoefu katika chama hicho, huenda wameona faida zake, huenda kina faida ambacho kimewasaidia, na ndio maana wakaamua kukileta mkoa wa Mbeya ili kuweza kutushirikisha sisi wastaafu wa mkoa wa Mbeya tuweze kushirikiana nao, tujiunge ili tuone faida zake.
Vyama hivi ni vyama vizuri zaidi ambavyo vinaweza vikawa ni mbadala wa mwajiri kukutambua wewe kwamba huyu ni mstaafu. Kwa hiyo vyama hivi vimefanya jambo zuri sana ambao wameunganisha wao vyama hivyo wameunganisha pamoja na benki ili benki iweze kuwatambua wastaafu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi wa benki ya CRDB kanda ya Nyanda za Juu Kusini, meneja wa benki hiyo kwa matawi ya Mwanjelwa na Mount Livingstone, Ephraim Mbwila, amesema kuwa utaratibu wa benki hiyo kwa wastaafu ni endelevu, hivyo benki hiyo imejipanga kutoa elimu ya ujasiriamali na huduma za mara kwa mara kwa wastaafu hao.
Benki ya CRDB kwa kweli tunashukuru sana kwa swala ambalo limeandaliwa na polisi hasa hasa na wastaafu kupitia chama chao cha TAPOA. Ni utaratibu ambao ni wa benki ya CRDB kwamba benki ya CRDB inawajali sana wastaafu na wastaafu inawajali sana wastaafu kwa sababu wastaafu ndio ambao wao wamejenga hii nchi, lakini inawajali wastaafu kwa sababu wao wamestaafu baada ya kuwa wamefanya kazi kubwa sana. Sasa kwa sababu wao ni wastaafu, benki ya CRDB inaamini kwamba wanahitaji wawe na huduma maalum ambazo zitawafaa wao kama wastaafu. Na kwa mantiki hiyo, benki ya CRDB inashukuru sana kwa sababu tumeweza kuongea na wastaafu, tumeweza kutoa elimu mbalimbali, tumeweza kutoa elimu ya ujasiriamali, tumeweza kuongea nao kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo wanaweza wakapewa wao, lakini tumeweza vile vile kuwaalika kwamba tutakuwa na vikao na tunaweza kutoa huduma ya semina mbalimbali wakati wowote tutakapohitajika.
Taarifa hii ya Joseph Mwaisango imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.